Ambao kwamba walichukuliwa na maji wote ule nini, ni watu wa gani? Nabii Nuh. Wa uhiya ila Nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Maji yakenda. Mtoto wake yule, mtoto wa Nabii Nuh alayhi salam, yeye ni miongoni waliofanya nini? Waliopotea kwenye yale maji. Swali ukiliuliza, mtoto wa Nabii Nuh alayhi salam, je, ilikuwa amemwamini baba yake au hajamwamini baba yake? Ha? Alikuwa hajamwamini. Haya, vizuri, mjomba sema hajamwamini, ndio maana pia akachukuliwa na maji. Sasa sikilizeni samahata Sheikh anaposema, Allah muhifadhi Mufti Oman, anasema huyu mtoto wa Nabii Nuh kuangamizwa kwake sio kwa ajili ya kwamba hakumwamini baba yake. Sikiliza sasa, unaweza ukashangaa kwa sababu wengi twajua kwamba yule hakuamini ndio maana aligharikishwa. Ukienda kwenye ile surati Hud ambayo ndio inaelezea mkasa wake, Allah anamwambia Nabii Nuh, wa uhiya ila Nuhi, na tulimfungulia Nabii Nuh tukampa wahi, tukamwambia annahu lan yu'mina min qaumika, hatoamini katika kaumu yako illa man qad amana, isipokuwa wale wale walioamini. Sawa, ndio mwanzo inavyoanza kisa chake. Kwa hiyo kama kwenye kaumu yake kulikuwa na watu 200 walioamini, alitakiwa ajue kwamba hawataongezeka mtu mwingine yoyote, kwa sababu ishakuja sheria ya Mwenyezi Mungu, lan yu'mina min qaumika illa man qad amana, hao hao walioamini. Sawa. Sasa Nabii Nuhu kama ajua kwamba hataongezeka mwingine, mbona amwambia mwanawe waqala irkabu fiha bismillahi majreha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim wa hiya tajri bihim fi mawjin kaljibal wanada Nuhun ibnahu, anamuita mwanawe, anamwambia ya bunayya, mwanangu, irkab mana. Wamuitaje na wewe huyu? Umeambiwa kwamba huyu hayumo, isipokuwa yule alikuwa yumo kwenye imani. Alichoharibu yule mtoto ni kukataa hili la kupanda kwenye jahazi. Umeelewa hiyo nukta? Mmefahamu hiyo? Mtoto wa Nabii Nuh ilikuwa yumo ndani ya walioamini, na ushahidi wa huo kwamba Nabii Nuh aliambiwa kwamba walioamini katika kaumu yako ndio hao hao. Tumeelewana? Sasa kama kaambiwa na Allah kwamba walioamini ni hao hao, mbona amuita mwanaye amwambia apande kwenye jahazi na hayumo kwenye imani? Ina maana alikuwemo kwenye imani, ndio maana anamuita njoo upande. Yule mtoto baada ya kuambiwa njoo upande, asema vipi? Irkab mana wala takum ma'al kafirin, usiwe pamoja na makafiri. Ina maana yuko kwenye imani. Amwambia baba yake, mimi bwana, saawi ila jabalin yasimuni min alma, mimi nitapanda kwenye jabali nitaokoka na maji. Umeona hapa, wala takun ma'al kafirin, usiwe pamoja na makafiri. Na maana yuko kwenye imani huyu mtoto. Tumeelewana? Kwa kilichomwangamiza mtoto wa Nuh sio kufuru, ni ile kwamba yule mtoto kakaidi amri ya baba yake kuto kupanda kwenye jahazi, ikawa ni katika minal mughraqin. Kosa moja tu limemuingiza kwenye gharq, kumwangamiza. Na bado Nabii Nuh, angalia, ukitaka kujua ushahidi kwamba huyu Nabii Nuh huyu mwanaye alikuwa kwenye imani, anarudi anamwambia Mola wake, qala wa qala Nuhu rabbi wanada Nuhu rabbahu faqala rabbi. Nuh anamuita Mola wake anamwambia rabbi inna bni min ahli, mtoto wangu ni katika jamaa zangu. Ina maana yumo katika wale walioamini, na umeniambia watakaookoka ni wale wale. Allah amwambia innahu laysa min ahli, sio katika watu wako. Kwa nini? Innahu amalun ghairu salih, na katika qiraa chengine innahu amila amalan ghaira salih, amefanya amali isiyokuwa nzuri, kuleta ukaidi. Njoo upande, wewe hutaki, basi sasa kitachokutokea ndio hichi. Fakana minal mughraqin, akawa katika waliopata gharaka.